Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kama wachezaji wote ambao wanatajwa ambao mimi nimewasema watakamilika, Simba msimu unaokuja itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Naomba urudie kauli Ngereza ya kwamba
Wachezaji wote ambao nimewataja hapa, mambo yakienda vizuri, Simba ya msimu unaokuja ni moto wa kuotea mbali.
Bana, kwa Simba tumeweka nukta kama alivyozungumzia Ngereza. Faisal tayari yeye kwa taarifa ambazo anazo ni wameshamalizana na Simba. Young Africans wamemchukua Zimbwe. Ninataka nikugusie kwamba huu usajili ni usajili wa aina gani katika kikosi cha Young Africans? Kwa bado hajatambulishwa lakini
Ni usajili ambao kwa Yanga walikuwa na uhitaji. Yanga unajua hawana fullback wa kushoto mzuri eh. Kwa hiyo kwa Mohamed Hussein ulikuwa ni usajili ambao walikuwa na uhitaji zaidi. Lakini sasa unajua wachezaji wengi ambao wametoka Simba kwenda Yanga hawajawa na performance bora kwenye miaka hivi karibuni. So ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanaweza pengine kwenda kushindwa kufanya vizuri. Lakini
Naomba kwamba Zimbwe ni miongoni mwa wachezaji ambao
wanaweza wasiende kufanya vizuri Young Africans, lakini pia kwa performance ile ambayo alikuwa nayo akiwa na Simba, ni dhahiri shairi kwamba ana uwezo wa kwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Unajua Yanga imefanikiwa kushinda mataji, lakini kuna baadhi ya maeneo hawakufanikiwa kumiliki wachezaji wazuri, ikiwemo eneo la beki wa kushoto ambapo wamempata Mohamed Hussein ambao kwa level ya Yanga ana uwezo wa kwenda na kuingia kwenye kikosi cha kwanza vizuri na akacheza bila shida yoyote.
Wachezaji ambao wanahusishwa Young Africans ni wachezaji wa aina gani? Tayari Musa Bala Conte washamtambulisha, lakini vipi kuwa mchezaji ambaye inasemekana kwamba tayari ni mchezaji wa aina gani?
Yeah, of course Celestine Ecua na hata mimi mara mwisho kabisa nilishawahi kufinalize hii deal kwamba tayari amejiunga na Young Africans, yeah. Unajua Celestine Ecua ni mchezaji kutoka Ivory Coast. Amecheza ASEC Mimosas last season. Of course ni moja ya washambuliaji wazuri sana. Mechi 10 kafunga mabao 11. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana rate nzuri ya nini? Ya ufungaji wa magoli. Na kwa nini amecheza mechi chache msimu uliopita? Kwa sababu huu msimu uliomalizika amecheza hizo mechi 10 za ASEC Mimosas kwa sababu alikuwa anaenda sana kufanya majaribio. Alikuwa anaenda sana kufanya majaribio nje ya nchi. Yaani Simba wamepata fullback wa kushoto ambaye ni bora mara mbili ya Mohamed Hussein Tshabalala, labda arogwe. Lakini asiporogwa ni fullback bora mara mbili ya nani? Ya Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala pale alipo ndo amefika mwisho. Hakuna kitu ambacho anaweza kukiongeza pale. Ndo maana mimi nashangaa kwa nini mashabiki wa Simba wanalalamika, kwa nini kaachwa, kwa nini kaachwa. Yaani miaka mitatu mfululizo amecheza kwenye kiwango kile kile. Hakuna chochote ambacho kimeongezeka. Lakini Simba haitakiwi kuwa na mchezaji ambaye anacheza season ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye kiwango kile kile. Simba inahitaji kuwa na mchezaji ambaye atacheza season 3, 4, 5 kwa mabadiliko, kwamba kutoka season moja kwenda season nyingine, kwamba kuwe kuna vitu ambavyo vinafanyaje, vinaongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Sasa Khadimi ni moja ya mafullback wa kushoto ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Ana uwezo mkubwa kuliko Mohamed Hussein mara mbili yake. Maanake kuondoka kwa Mohamed Hussein kwangu unaona ni afadhali kwa Simba kwa sababu wamepata mtu ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye ule upande. Angalia game zote ngumu ambazo Simba wamecheza, Mohamed Hussein amekuwa sehemu ya wale ambao wanafanya makosa ya kiulinzi.
Naomba urudie hivi Ngereza kwamba
Mechi zote ngumu ambazo Simba wamecheza kwenye miaka hii mitatu hivi karibuni, Mohamed Hussein amekuwa sehemu ya wale ambao wanafanya makosa kwenye eneo la ulinzi ambao wanapelekea Simba ipoteze ama ipate sare ama waruhusu bao lolote lile. Angalia kwenye game za kimataifa kuanzia group stage last season na msimu wa mwaka juzi pia vile vile. Angalia game dhidi ya Yanga ile ambayo wanapigwa goli 5, angalia ile ambayo wanapigwa goli 1-0, angalia hii ya juzi iliyopita. Ni mchezaji ambaye kutana na wachezaji ambao ni bora zaidi anashindwa kufanya vizuri kwa sababu tayari pale ndo uwezo wake umefika mwisho. Sasa Simba inashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Inahitaji kuwa na fullback ambaye ni bora zaidi, ambaye yuko juu ya Mohamed Hussein, ambaye atakuja kuongeza vitu vingi zaidi kwenye klabu ya Simba. Na ndio hicho ambacho Simba wamefanikiwa kukifanya, kwamba kumrelease Mohamed Hussein aondoke, walete fullback ambaye ataendana na ile hadhi ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Ila sasa watu wanaona kama Simba wamekosea, lakini Simba hawajakosea. Simba wapo Sahihi kumwacha Mohamed Hussein. Ametumika muda mrefu, yani miaka 11 kwenye timu yenye intensity kubwa kama Simba. Mchezaji akicheza kwenye miaka yote hiyo kwa ubora wa kiwango cha juu, maana yake hana tena miaka mingine ya kuendelea kumtumainia zaidi kwamba atafanya makubwa zaidi. Hakuna.
Ngereza, unawatoa watu shaka kuhusiana na mlisi sahihi wa Zimbwe ambaye anakuja, kwa sababu wengi wanasema vipi ambaye atakuja akifeli ni kwamba watu wataiona kwamba Simba imefeli.
Kwa nini ufikirie kufeli? Kwani wakati Mohamed Hussein anasajiliwa, watu walijua kama atakuja kufanya vizuri? Usajili ni kweli ni kamari. Unaweza ukasajili mtu asifanye vizuri, lakini unaweza ukasajili mtu akafanya vizuri. Na kwenye usajili hauwezi kufeli kwa wachezaji wote. Alafu mchezaji mzuri ni mzuri tu she. Yaani ukiona mchezaji anakuja anataka kusubiriwa muda, huyo sio mchezaji. Yaani mchezaji mzuri anakuja anawaka na moto na anawasha moto unaendelea. Angalau kama kina Azizi, kina Chama, kina nani, angalia walivyokuja kina Jean Charles Ahoua, msimu wake wa kwanza amekuwa mfungaji bora. Umeelewa? Maana yake anaonesha progress yake, yani anaonesha kwamba ana vitu ambavyo ameongeza ndani ya Simba kwa msimu huu. Mtazame mtu kama Yusuf Kagoma, season yake ya kwanza amekiwasha vizuri. Umeelewa vizuri? Mtazame kama Elie Mpanzu, season yake ya kwanza amekiwasha vizuri.
Hii inaonyesha ubora kwamba mchezaji akiwa mzuri ni mzuri.
Mchezaji akiwa mzuri ni mzuri. Hadimi ni mchezaji mzuri, ni mzuri tabaki hivyo. Yaani ukiona mchezaji anacheza timu kama Al Hilal, unajua Al Hilal zinasajili wachezaji wenye kariba ya wachezaji waliopo Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando, Esperance de Tunis, umeona wachezaji ambao wako kwenye level za Wydad, Raja, yani wachezaji ambao kwenye level hizo. Na hizo ndio timu bora barani Afrika. So Simba wamesajili mchezaji wa level yao. Wamesajili fullback wa kushoto wa level yao. Sio ama fullback wa kwanza kuungaunga, jamani hebu tuka tuone kwenye mechi inayokuja tuone atajipangaje. Umeelewa zile? Yes. Yaani wao wamesajili fullback wa level ya Simba
Na unamuona moja kwa moja anaingia kwenye mfumo.
moja kwa moja, kwa sababu huu ni fullback ambaye, ngoja nikutajie sifa zake tatu. Kwanza ni mzuri kwenye kushambulia na kuzuia. Kwa maana uwezo wa kwenda mbele anaweza vizuri, uwezo wa kujilinda anaweza vizuri. Ukiwa na fullback ambaye ana uwezo mzuri wa kushambulia na kuzuia, automatically huyu mchezaji ana uwezo wa kucheza kwenye mfumo wowote. Yaani anaweza kucheza kwenye 4-2-3-1, anaweza kucheza kwenye 4-3-3, anaweza kucheza kwenye 4-1-4-1. Ana uwezo wa kucheza pia kwenye mfumo wa 4-5-1. Yaani ana uwezo wa kucheza kwenye mfumo wowote ule. Kwa sababu kwenye mifumo yote ni mfumo ambayo ukitaka kucheza defensive utacheza, utampata. Kwa hiyo baada ya hapo Yanga amefanikiwa kupata deal kumsaini, na nafikiri kwa msimu huu ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Ila tu kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kwamba Yanga wamelipa tu pesa ndogo, pesa kidogo, lakini hawajamaliza kulipa pesa yote. Kwa kama watashindwa kulipa pesa yote, wanaweza pia kumkosa. Lakini kama watalipa pesa yote, watakuwa na uwezo wa kumpata. Na makubaliano ni walipe hiyo pesa kabla ya tarehe 5 ya mwezi wa 8.
Kwa hiyo Yanga huenda pia wakamkosa kuwa.
Kama watachelewa kupeleka pesa.
Usajili mwingine wa Young Africans
Yeah, of course wengine ni kupambana kina Pacome, kina nani kuongeza mikataba mipya, lakini kwa majina mapya ambayo kunatajwa ni Mohamed Hussein Tshabalala, Celestine Ecua, ndio wachezaji ambao kunatajwa sana kwenda kujiunga pamoja na Musa Balla Conte.
ni usajili gani wa Young Africans? Unaenda kuongeza nini? Ama ni usajili ambao wenyewe wanaosema utakuwa ni tishio sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kweli ni usajili tishio?
No, siwezi sema ni usajili tishio, ila Yanga yenyewe ni kwanza ni tishio. Yaani Yanga the team imetengenezwa vizuri. Kwa hiyo hata kama mchezaji ana madhaifu fulani, hayawezi kuonekana direct. Kwa mfano Shedrack Boka sio fullback mzuri wa kushoto, lakini kwa sababu ya ubora wa Yanga tayari ile imembeba kwa namna moja ama kwa sababu anaenda kwenye kwa sababu ameingia kwenye timu bora, kwa hiyo imempandisha hadhi fulani. So Yanga wamefanya sajili za wachezaji ambao ni wazuri by the way, lakini wanapata pia faida ya kuingia kwenye timu ambayo tayari timu imeshaimarika, timu ina wachezaji wengi wazuri, iko kwenye muunganiko mzuri. Hiyo inaweza kwenda kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, hata kupunguza yale madhaifu madogo madogo ambao wanaweza kuwa nayo. Unajua sometimes mchezaji anaweza kuwa na madhaifu fulani, lakini akaondoka kwa sababu ya ubora wa timu nzima collectively.
Kwa hiyo Young Africans watu wasichukulie kwamba itakuwa na mwendelezo ule ambao watu wanasema kwamba ni dominant wa soka la Tanzania.
No, imedominate kweli, hiyo hatuwezi kuiondoa kwa miaka 4 imedominate, sio? Lakini kwa msimu unaokuja anaweza pia asidominate kwa sababu Simba wanafanya usajili, Azam wanafanya usajili, Singida wanafanya usajili. So season inayofuata inawezekana mambo yakaja kugeuka. Kwa mfano hata msimu huu unajua Yanga pia ilikuwa hastahili kuwa hata mabingwa, ila tu makosa ya
Naomba urudie Ngereza kwamba msimu ulioisha
Yanga pia ilikuwa hastahili kuwa mabingwa. Sema makosa ya Simba na Singida na Azam FC ndio amepelekea Yanga kwenda kuwa bingwa. Yanga alikuwa na hali tete. Yanga alikuwa na hali mbaya.
Kwamba Yanga kudeserve kuwa bingwa ligi kuu.
Yaani kama timu zingine zingekuwa bora asingeweza kuwa bingwa. Alipoteza michezo hii, ile ilikuwa ni advantage kwa Simba, ilikuwa ni advantage kwa Singida. Lakini wenyewe wakafanya uzembe, wakashindwa kwenda kucapitalize yale madhaifu kuyatumia kuwa faida kwao. Mwisho wa siku Yanga akaja juu akacapitalize madhaifu yake, akayapunguza, akaweka vizuri, akaenda kubeba taji vizuri. Kwa hiyo madhaifu ya wapinzani ndio ambayo yaliwapa advantage Yanga last season kwenda kubeba taji.
Ngereza, tumezungumza mengi sana mimi na wewe bwana. Sikuchoche sana, natumai tumepata kitu kizuri. Lengo kubwa lilikuwa ni usajili wa ligi kuu soka Tanzania bana, tumepata. Malizia neno la moja la mwisho.
Nafikiri watu wasubiri wajiandae na msimu, alafu tuone nini ambacho kila mtu atakuja kukivuna kuanzia kwenye ngao ya jamii na kwenye mashindano mengine ambayo yanakuja.
Kwako nimalizie na hili. Kwako timu gani ambayo imefanya usajili bora sana msimu huu?
Hasa timu zingine bado hazijakamilisha. Nadhani swala hili tulisogeze mpaka timu zikianza pre-season.
Lakini inavyoonekana hapa ni kama Simba
Simba of course wana majina mazuri. Yaani wachezaji ambao wanatajwa mpaka sasa ni wachezaji wazuri. Lakini sasa tusubiri wakamilishe kila kitu, alafu watu waende pre-season. Wachezaji ambao wataenda nao pre-season ndio itatupa picha ya kujua nani mna nani amefanya usajili mzuri.
Tuweke nukta Ngereza. Shukrani sana ndugu yangu.
Poa, shukrani sana.
Endelea.
Of course Simba atashusha mshambuliaji mmoja, sijapewa jina lake rasmi, lakini tena asubuhi ndio niliambiwa. Watashusha mshambuliaji mmoja, lakini mshambuliaji ambaye naambiwa amefanya vizuri sana msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa, kwenye klabu bingwa. Yes, ni mshambuliaji bora sana. Of course kwa wale ambao wamenifollow Instagram kwa Alex Ngereza watapata tu hizo taarifa. Yes, kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, atatambulia, atakuja Tanzania. Of course na mimi pia kabla hajaweka kila kitu hakijaweka kazi na Simba nitawaambia, kwa sababu ni mtu ambaye najua taarifa yake nitaipata. Lakini tayari kwenye viungo wana Faisal tayari ameshakamilika, Alassane ndo anakuja kesho kukamilisha deal lake. Lakini pia yupo huyo na yupo kwenye eneo la ulinzi, wataongeza center back mwingine mmoja wakati, na ni center back ambaye amefanya vizuri sana msimu uliopita. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kuna center back mmoja atatoka hapa hapa Dar es Salaam kwenye timu hizo za Kariakoo. Sijapewa jina lake ni nani. Sasa inawezekana ni Job, ujue naye mkataba wake na Yanga umeisha.
Ni pia nitaka
Inaitwa Alassane. Sasa unajua Alassane ni Pacome fulani hivi wa Simba wa msimu unaokuja.
Na naomba tuiweke hii wazi Ngereza kwamba
Alassane ni Pacome fulani hivi wa Simba kwa msimu unaokuja.
unaokuja.
Ni kiungo mwenye udambwi mwingi sana uwanjani. Ana uwezo wa kukava eneo kubwa sana la uwanja. Ana uwezo wa kukimbia kila sehemu ya uwanja, ana uwezo mzuri wa kudribble, ana uwezo mzuri wa kuscore. Ana uwezo mzuri wa kupiga pasi. Ni mchezaji ambaye Simba wanafanya naye mazungumzo na kuna uwezekano siku ya kesho akaja Dar es Salaam kwa ajili ya kufinalize nini hilo deal. Na kama litakamilika, tunasubiri kuona ngao ya jamii. Kwanza chani ishe haraka, alafu tuione ngao ya jamii, ndio watu waone balaa lake uwanjani. Moja wachezaji wazuri sana.
Bwana Ngereza, naomba uiweke hii wazi. Dili la kiungo mpya wa Simba, naomba uliweke hii kauli sahihi kwamba dili
La kiungo mpya wa Simba Alassane ni Pacome fulani hivi.
na kama dili litakamilika tunaomba
Tunaomba tu mashindano ya chani yamalizike haraka ili tuingie kwenye michuano ya tuingie kwenye michuano ya ngao ya jamii. Ili watu waone shughuli yake.
Kwa hiyo taarifa ambazo umezifuatilia, kiungo mpya wa Simba na kiungo mpya wa Yanga, yupi ambaye ni fundi zaidi?
Wewe achana na Alassane bana. Ile mashine kaka. Ile mashine kaka. Ile mashine. Yaani ukisikia mchezaji anatoka Tunisia, ametoka kucheza ligi kama ya Tunisia tena kwenye level ya ligi kuu, achana naye huyo mtu. Achana naye, utamuona tu. Utamuona.
Tukiachana na huyo, taarifa zina kwamba Simba katika eneo la namba 10 pia bado Jean Charles Ahoua watu hawaridhishwi.
Faisal si yupo. Faisal yupo.
Bwana Ngereza bwana, ya kwamba
Mimi ndo nakwambia hivi. Tayari Faisal alishasaini mkataba na Simba tangu mwezi uliopita. Na aliwauliza Faisal, alisema kabisa, mimi bwana unajua na mkataba na Azam, akaambiwa weza issue ya Azam achana nayo.
naomba
Wewe saini mkanza mkataba. Ukishamaliza kusaini tutajua sisi na Azam tuachie sisi. Faisal alishasaini mkataba tangu mwezi uliopita.
Faisal amesha saini mkataba na Simba tangu mwezi umepita.
Tangu mwezi uliopita.
Tupe hizi taarifa vizuri. Simba ilikuwaje na imekuwaje kwamba hadi kukamilisha dili la Faisal Salum?
Simba wao walifanya mazungumzo na Faisal Salum, wakakubaliana terms zao walizokubaliana, akasaini mkataba na akaambiwa kuhusu Azam FC tuachie sisi Simba. Tutajua namna ya kudeal na Azam FC, wewe saini mkataba. Kwa hiyo wao walishamalizana na Faisal. Maana sasa hivi Simba ina namba 10 wawili, na Jean Charles Ahoua, ina Faisal Salum, alafu ina namba 3 ambaye ni Awesu Awesu, Ambaye yupo tu on which simweki kama miongoni mwa viungo bora zaidi, lakini kwa hawa watu wawili Jean Charles pamoja na Faisal Salum, naamini ni wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kuisaidia Simba kwa msimu unaokuja vizuri bila shida yoyote ile.
Kwa hiyo Faisal ni uzi mwekundu rasmi.
Ni nyeupe na nyekundu kwa msimu.
Tutumie nyakati hii kumtambulisha Faisal mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Watu wajiandae, ni mashine ya kazi ile.
Kama Faisal amesajiliwa, lakini vipi ukimya unatawala na Azam FC wenyewe wanakanusha kanusha hii taarifa?
Sasa unajua Simba hawajataka kuanza kushusha vitu vyao. Yani Simba hawajaanza kutoa vitu vyao, wameamua kuviweka kwanza pending. Kwa hiyo tujipe tu muda. Tujipe muda, watashusha vitu vyao, watu wataona.
Tukiachana na Faisal ambaye alikuwa anazungumzwa sana kwa namna ambavyo taarifa